Kwanza nafikiri mpira ni biashara pia inakuwa inafanyika, na kuna wakati vilabu au wachezaji wanaweza wakafikiria maslahi makubwa zaidi au kuweza kutengeneza historia nzuri, CV nzuri katika career yao. Kwa hiyo ukiangalia yule ni mchezaji wa Yanga, kwa hiyo Yanga wana uwezo wa kuweza kupima, na hasa ukizingatia kipindi hiki ambacho zimekuja ofa nyingi sana zikimtaka mchezaji huyo kutokana na kile ambacho alikuwa amekifanya katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuwa mfungaji bora. Kwa hiyo timu nyingi kubwa na nzuri wanaweza kuwa wamevutiwa nao na wakaweza kuleta ofa. Na miongoni mwa mambo ambayo klabu anakuwa anafanya wakati mwingine ni kutumia wachezaji kama sehemu ya kibiashara, kwa maana kwamba ukiona kama kumekuja ofa ambayo ni kubwa na nzuri unaweza kutumia. Kwa hiyo binafsi mimi kama Yanga wataamua kumbakisha ni jambo jema, kwa sababu atakwenda kufanya mwendelezo wa kile ambacho alikuwa amekianza kwenye klabu yao na kwenda kuwafanya pengine wafikie mafanikio makubwa hasa kwenye michuano ya klabu bingwa ambayo katika msimu huu wanaiendea. Lakini vile vile wakiamua kumuuza, maanake pia itakuwa ni wao wameangalia kama wanaweza wakapata replacement nzuri, lakini huku wakikompea na kiasi ambacho atakwenda kuingiza kwenye klabu na wakafanya maamuzi yao. Kwa hiyo maamuzi yote ya kumuuza au kuto kumuuza inatokana na kile ambacho klabu watakuwa wameweza kujiangalia, lakini huku vile vile wakizingatia maombi na maslahi ya mchezaji hata kipindi hiki ambacho amekuwa ni lulu katika bara la Afrika.